Kubwa ambayo tunaangazia ni kuhusiana na kuelekea katika gemu ya siku ya kesho ambapo Dar es Salaam Young Africans watakuwa wanashuka dimbani kucheza dhidi ya Marumo Gallants, ambapo ni mchezo ambao ni mgumu kwa timu zote mbili. Na hii leo tumemsikiliza kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Profesa Nabi. Yeye amesema kwamba wanaelekea katika mchezo wa siku ya kesho wakiwa na kumbukumbu na kuamini kwamba hakuna chochote ambacho wanacho mkononi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wanaingia uwanjani upya kabisa wakiwa wanatafuta nafasi ya kupata ushindi katika mchezo wa siku ya kesho. Na ni mchezo ambao wengi wanauangalia kwa jicho la tatu kuona je, klabu ya Yanga itatinga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ukiangalia timu ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini katika michezo yake sita ambayo amecheza katika uwanja wake wa nyumbani akiwa nyumbani Afrika Kusini hajapoteza mchezo wowote. Utakumbuka mchezo wa mwisho amecheza dhidi ya Pyramids na ameshinda goli 1-0. Kwa hiyo wengi wanaangalia je, mchezo wa siku ya kesho ambapo Marumo Gallants watakuwa wanashuka dimbani kucheza dhidi ya Yanga, je, watapata ushindi katika mchezo wa siku ya kesho? Mi na wewe hatujui, lakini naamini dakika 90 ndo zitaamua hatima ya mchezo huu. Kingine ambacho nimekiona ni katika mchezo huu ni kuhusiana na mustakabali mzima wa kikosi cha Marumo Gallants. Kwa taarifa ni kwamba kimegoma kuenda kufanya mazoezi. Basi limefika kambini kwa ajili ya kuwachukua wachezaji kupeleka uwanjani, lakini wamegoma kwenda. Sasa ukiangalia wenzetu hawa wana tekniki za mpira. Kwa hiyo inaweza ikawa kweli wamegoma au hawajagoma. Na hawa Marumo Gallants sio mara ya kwanza kusikia taarifa kama hii. Mchezo wao waliocheza April dhidi ya Pyramids ni mchezo ambao pia wenyewe waligoma na ni kutokana na bonus, wakidai kwamba kuna bonus wanatakiwa wapewe kama wachezaji, lakini mpaka sasa hivi bado hawajapewa. Kwa hiyo wakagoma, lakini uongozi ukakaa chini ukazungumza nao, mwisho wa siku wachezaji wakaingia uwanjani wakapambana. Sasa taarifa ambazo zimetoka mchana wa leo, wamegoma tena. Sasa hatujajua kwamba ni kweli ni kuhusiana na swala zima la bonus ama wamegoma kwanza kuwatoa mchezoni klabu ya Yanga ili kesho wakiingia uwanjani wafanye kile ambacho wanataka kukifanya kama ambavyo imekuwa kawaida yao. Kwa hiyo ni mtanange wa kutafuta hatua ya kufuzu fainali na Yanga anaingia akiwa tayari ana kumbukumbu ya ushindi wa goli 2-0.